Naam, mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha BARAGUMU Live, ambapo ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kutazama mahojiano ambayo yanaendelea hapa katika runinga ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Na leo tutakwenda kuzungumzia tuzo za uhifadhi na utalii. Tutafahamu ni tuzo za aina gani hizi, washiriki ni akina nani, lakini kuna kategori ngapi humo ndani yake, lakini pia bila kusahau ni kwa namna gani washindi wanapatikana. Kwa hiyo mtazamaji, karibu sana, na tupo na Hatibu Madudu ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi kutoka tuzo za uhifadhi na utalii, yani the Serengeti Awards 2025 sana na tano. Karibu sana Hatibu Madudu, mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa tuzo hizi. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Ndiyo.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo kwenye Baragumu.
Ndiyo.
Hongereni kwa kazi nzuri.
Ndiyo.
Asante.
Shukrani sana.
Ndio, ndio.
Na wewe tukukaribishe sana, na bahati nzuri kwa kweli umekutana na wote sisi wadau wa utalii.
Asante. Ah. Jambo jema hilo.
Lakini mdau wa utalii mwandamizi hapa ni Dorcas Mtenga dada yangu.
Jambo jema kwa kweli.
Muda mrefu kweli kweli.
Ndio, ndio.
Unajua mimi wakati niko chuo wakati mwingine naona nafanya program za utalii.
Mm.
Okay.
Kuhamasisha utalii wa ndani.
Yaani ni muda mrefu kuhamasisha utalii wa ndani.
Sawa, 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 sawa.
Yeah. Nadhani tuanze hapa.
Ndio.
Hizi tuzo za uhifadhi na utalii ni tuzo za aina gani?
Mm.
Na hapa nikitazama ndo zimeandikwa the Serengeti Awards 2025. Karibu.
Naam, asante sana. Na nianze na Waswahili wanasema bashraf kidogo.
Ndio, karibu.
Mm.
Ehe, na kama ka historia fulani hivi.
Yeah.
Itakumbukwa kwamba mwezi Disemba mwaka jana
Ndio.
Mm.
Wizara ya Maliasili na Utalii wakiongozwa na Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas walikwenda kule nchini Bahrain, na kule Tanzania tulifanikiwa kushinda tuzo tano kwa ujumla wake katika mashindano au tuzo ambazo zinaitwa WTA.
Mm.
Na hizi WTA kwa mwaka huu mwaka 2025 zilikuwa zimefanyika kwa mwaka wa 32. Kwa hivyo ndio tuzo kongwe na kubwa kuliko zote katika sekta ya utalii duniani.
Mm. Kongwe kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ni kama tunavyosema labda ndio Oscars za
Sawa sawa.
Mm.
utalii au ndio Grammys za utalii au ndio Emmys za utalii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni very prestigious. Na kule Tanzania ilifanikiwa kuchukua kwanza tuzo ya kuwa kama ni kituo bora cha utalii wa safari duniani kwa dunia nzima. Lakini pia hifadhi yetu ya Serengeti ilinyakua tuzo ya kuwa ndio hifadhi bora ya taifa kwa dunia nzima. Lakini pia Zanzibar wenzetu kule nako walishinda tuzo wakitambuliwa kama kituo bora cha utalii wa mikutano pamoja na shughuli au matukio ya kitaasisi inaitwa MICE.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini pia wapo tunasema watoa huduma binafsi katika sekta ya utalii. Kwa mfano kampuni ya Serengeti Balloon Safari wao walishinda kama watoa huduma bora za utalii wa puto.
Mm.
Balloon Safari ile tunasema
Yeah.
Hivi duniani hapo.
Ewa.
Mm.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna kisiwa kinaitwa Jumeirah Thanda kipo kule Mafia, nao pia walishinda kama kisiwa bora kama cha mapumziko duniani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni kwa muktadha huu unaona kwamba kwanza kama nchi tumeshinda, lakini pia hata wale watoa huduma ambao wapo katika sekta ya utalii nao pia wamefanya nini?
Ndio. Wameshinda.
Wameshinda. Lakini pamoja na hayo pia KM wakati amerudi, katibu mkuu alisema kwamba tumevikwa na johari nyingine. Johari nyingine ilikuwa ni ipi? Ni kwamba sasa zile tuzo ambazo tulienda Bahrain kuhudhuria WTA zikifanyika, sasa ni Tanzania tumepewa fursa ya kuwa sasa ndio waandaaji wa tuzo hizo kwa mwaka huu wa 2026.
Mm.
Kwa hivyo utaona kwamba katika eneo hili la sekta ya utalii au kwenye tuzo kwa ujumla tumekuwa kinara.
Mm.
Na hata sasa hivi kama utachukua simu yako ukagoogle, ingia kwenye search engine ya Google
Sawa sawa. Ndio.
Mm.
ukasema Conservation and Tourism Awards, basi pale juu ambayo itakuja ya mwanzo ni Tanzania.
Tanzania.
Safi. Safi sana.
Mm.
Au tunasema the Serengeti Awards.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru sana, hizo kwa kweli ni juhudi kabisa za wazi ambazo zinatokana na matokeo Ya kazi ambayo imefanywa vizuri na Mheshimiwa Rais Dr.
Ndiyo.
Samia Suluhu Hassan. Alifanya filamu ya Royal Tour ile pamoja na filamu ya Amazing Tanzania ambazo ni filamu ambazo zimesaidia kututangaza sana sisi kwa kweli. Hata juzi wakati anapokea hizo tuzo na mwenyewe pia alifurahi na alifarijika kwamba ile kazi ambayo imefanyika sasa inaonekana.
Sawa sawa. Yeah, ni kweli.
Hata ukiangalia kwenye Monthly Economic Review unaona katika sekta ya utalii inafanya nini, inapiga hatua. Sasa wizara au serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ilichukua hatua za makusudi kuanzisha tuzo hizi ambazo kwa mara ya kwanza zilifanyika mwaka 2024
Ndiyo.
Mm.
mwezi Disemba tarehe 20 kule Arusha. Ilikuwa ndio kama tunasema ni kama uzinduzi wa tuzo hizo. Na kwa kipindi kile zilitolewa tuzo 11 ambazo tuzo hizi moja ilikuwa ni tuzo maalum ya kiongozi mwenye maono. Hii alipewa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuzo nyingine tano walipewa wale ambao tunasema zilikuwa ni tuzo za heshima, wale ambao walitumikia maisha yao yote katika sekta ya uhifadhi na utalii.
Ndiyo.
Basi katika zile sekta ambazo zipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, maana kuna sekta ya utalii, kuna sekta ya wanyamapori, kuna sekta ya malikale, kuna sekta ya misitu na nyuki.
Mm.
Kwa katika maeneo yote hayo walitunzwa wale ambao tunaona kwamba walifanya kazi ambao tunasema ni ya kutukuka, walijitolea maisha yao yote kufanya kazi katika sekta hizo. Lakini tuzo nyingine tano zilitolewa, zilikuwa tunasema ni tuzo za shukrani, ambazo hizi zilitolewa kwa wadau mbalimbali ambao nao pia wana mchango mkubwa sana katika sekta hizo hizo. Sasa kwa mwaka huu tuzo hizi zinafanyika kivingine, kwa kuna mambo yameongezeka zaidi, kwa sababu zile za mwaka jana zilikuwa ni tuzo zilizojikita kwenye utaalamu pekee pamoja na ile ya visionary leadership. Lakini kwa mwaka huu ili kupanua wigo na kutambua mchango sasa wa hizi tunasema sekta binafsi, kama ambavyo WTA wameitunza Serengeti Balloon Safari pamoja na Jumeirah Tanda.
Mm. Mm.
Sasa na sisi pia serikali yetu kupitia tuzo hizi imeona kwamba ni vizuri pia kuwatambua watoa huduma ambao wanatoa huduma nzuri katika sekta hizi za utalii, na wale pia ambao wanashiriki kikamilifu katika uhifadhi, nao tuweze kuwatambua na tuweze kufanya nini, tuweze kuwatunza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuzo za mwaka huu zitakuwa ni tuzo ambazo ni za ushindani.
Mm.
Kwa mara ya kwanza inakuwa ni tuzo za uhifadhi na utalii ambazo sasa hizi wale watoa huduma wanafanya nini?
Sawa sawa.
Wanashindana.
Wanashindana. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako.
Sawa sawa.
Tuzo za uhifadhi na utalii.
Tuzo za uhifadhi na utalii, the Serengeti Award.
Labda na zinashirikisha watoa huduma wa aina gani? Yaani nilikuwa nataka kuna categories.
Yes.
Yeah.
Kategori zipo na raha ni kwamba sasa hivi tupo kwenye hatua ya upigaji kura.
Mm.
Najua utakuja kuniuliza hilo swali.
Yeah.
Eh, eh.
Yes, kwa hiyo tuko na jumla ya kategori 51 na katika hizo kategori 51, kategori 13 zenyewe hizo ndio sasa hivi zipo kwenye mchakato wa kupigiwa kura, kwa sababu zipo kwenye kipengele kinaitwa People's Choice Award, na kama mtaniruhusu nitaweza kuzitaja tu kwa haraka haraka.
Okay.
Lakini tunazo kategori nyingine 38 ambazo hizi zenyewe ziko katika eneo la utaalamu peke yake.
Unaweza kutaja. Mm.
Sasa kwa haraka haraka nikitaja kategori hizi ambazo ndio sasa hivi zinapigiwa kura zenyewe kwenye People's Choice Award zinajumuisha, tunayo kategori inaitwa Best Tourist Attraction Privately Owned. Kwa maana ya hiki ni kivutio bora cha utalii ambacho kinamilikiwa na binafsi, ndio tunasema privately owned, sawa eh?
Mm.
Lakini kategori nyingine ni Best Tourism Event or Festival, kwa maana yale matukio au matamasha, si ndio, ambayo tunaona kabisa haya yana mlengo wa kiutalii.
Mm. Matamasha. Mm.
Lakini ipo kategori ya Best Local Tourism Photographer, kwa maana ya mpiga picha
Mm.
Wapiga picha
Mm.
wa ndani wa hapa nchini ambaye yeye amejikita, amededicate kwamba mimi napiga picha zangu nzuri, lakini zitakuwa zimejikita kwenye masuala ya utalii.
Za masuala ya utalii. Mm.
Lakini tunayo Best Conservation Influencer, kwa maana ya yule mhamasishaji ambaye yeye anahamasisha watu kufanya uhifadhi.
Mm. Mm.
Lakini tuna Best Overall Tour Operator. Hii Best Overall Tour Operator tunasema ni yule tour operator kwa ujumla, kwa sababu wapo wengi na hata hapa unaona hizi zinazofuata.
Mm.
Kwa mfano tuna Best Tour Operator Northern Circuit, kwa maana ya tour operator kwa upande wa kaskazini.
Mm.
Lakini tuna Best Tour Operator Southern Circuit, kwa maana tour operator kwa eneo la ukanda wa kusini.
Yeah.
Lakini tuna tour operator Western Circuit, hii tunasema ni tour operator kwa eneo lile la kule magharibi, lakini pia na maziwa inakuja mpaka ziwa Victoria huko kwa upande wa Mwanza. Lakini tuna Best Tour Operator Domestic Tourism, hii tunasema ni ule utalii wa ndani.
Sawa sawa. Ndio.
Kama alivyokuwa Dorcas mambo yake hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa pia tunaangalia mtoa huduma za utalii katika eneo la utalii wa ndani. Lakini tuna Best Tour Operator Mountain Climbing, kuna wale ambao wao wamespecialize kwenye kupandisha watalii mlimani, kwa hiyo nao pia wanashindana.
Milimani ya
Lakini tuna Best Tour Operator Hot Air Balloon, hizi sasa ndo zile safari za kutumia lile puto.
Baruni ya.
Nao pia hapa wanashindana. Lakini pia tunao wale waongoza watalii Ambao tuna best safari tour guide, hapa pia wanashindana, na tuna best mountain tour guide. Kwa hivyo hivyo ndio vipengele 13 ambavyo vinapigiwa kura sasa hivi, na upigaji kura huu umeshaanza tayari na unaendelea, na
Mm. Mm.
Ndio.
mwisho itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa Januari, na watu wanaweza kupiga kura kwa kuingia kwenye website maalum
Yeah. Mm. Mm.
ya tuzo hizi ambayo ni www.serengetiawards.go.tz. Utakapoingia huko, utaratibu wa utaenda sehemu iliyoandikwa vote now. Utaratibu wa kupiga kura kwa kweli ni rahisi sana, yani huchukui hata dakika 3, utakuwa tayari umemchagua yule ambaye umependa na wewe kumpigia kura yako ili aweze kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha mwaka huu.
Okay. Mm.
Kwa faida ya mtazamaji naomba urudie hiyo website.
No. Mm. Eh, eh.
Yeah.
Okay, website ni www.serengetiawards.go.tz.
Yeah.
Lakini pia raha iliyoje ni kwamba
Sawa sawa. Ndio.
Mm.
taarifa mbalimbali kuhusu upigaji kura pia ziko katika unazipata.
Mm. Unazipata hapo.
Utaingia huko kwenye website utazipata, lakini pia kupitia page za mitandao ya kijamii, kwa mfano ukurasa maalum wa Wizara ya Maliasili na Utalii, utapata hizo taarifa sasa hivi zina circulate time to time, lakini pia katika ukurasa wa bodi ya utalii utaweza kuzipata hizo, lakini pia taarifa za kutoka kwenye mitandao ya kijamii ya sekta pia, kwa mfano TANAPA, Ngorongoro na kwengine kote huko wanapost.
Mm. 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 Okay.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri Dr.
Mm.
Ashatu Kijaji hata kwenye peji yake mwenyewe ukiingia utakutana na taarifa hizi za kupiga kura, na hata pia Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr.
Ndio.
Hassan Abbas ukiingia kwenye peji yake pia taarifa hizi za kupiga kura utazipata.
Mm.
Kwa hivyo taarifa zipo zimesambaa, na tunawahamasisha na kuwakaribisha sana Watanzania tuweze kushirikiana katika hili.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Nilikuwa najaribu kufikiria, tumekuwa tukishinda sana hizi tuzo.
Naam.
Nini hasa imekuwa siri ya mafanikio haya?
Kweli.
Eh,
Kwanza siri ya mafanikio ya kwanza niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Tanzania tumebarikiwa kwa kweli.
eh,
Tunapozungumzia vivutio vya utalii sidhani kama kuna anayetuweza.
mm,
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini sasa unapobarikiwa kama ukiwa hakuna juhudi, nadhani hivyo vitu vingeweza kuharibika.
mm,
Kwa hivyo pia ni juhudi ambazo zinafanywa na serikali.
mm,
Kwanza tukianza na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tumeona kwamba katika ile filamu ya Royal Tour aliacha ofisi kwa zaidi ya siku 10 wanasema, akaenda huko set, si ndio, kwenda kupiga picha na makamera na nini kutangaza utalii.
mm, yeah, mm, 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 ndio.
Unaona, lakini baada ya hapo akafanya na nyingine tena. Lakini pia bado kuna wizara pamoja na sekta ambazo zipo ndani ya wizara, watu wanafanya kazi usiku na mchana, hawalali. Kuna kazi ile ya msingi ya kuhakikisha kwamba tunalinda na kuhifadhi, lakini pia kuna ubunifu sawa wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo katika hizo sekta zote, si ndio?
Mm, mm, mm,
Miundombinu inakuwa inaendelezwa vizuri kurahisisha hata hilo zoezi lenyewe la utalii, mtalii anapokuja aje kuenjoy, sio aje kuteseka.
mm, mm,
Kwa hivyo ni kazi ambayo kwa kweli inafanyika usiku na mchana, hata kutangaza pia huo utalii wenyewe ni kazi ambayo sio kazi rahisi. Bodi ya utalii kwa kweli hawalali, wanafanya hiyo kazi usiku na mchana, na tuseme hiyo ni siri ya kuwepo kwa mafanikio yote haya.
mm,
Lakini pia tunashukuru kwamba wananchi wenyewe pia mwamko umefanya nini, umeongezeka.
mm,
Ndio.
Mwamko wa Tanzania ambao wanashiriki wao wenyewe kwanza kwenda kutalii kwenye vivutio vyetu umekuwa, lakini hata hizi tuzo kwa mfano za WTA ziliwataka wananchi waweze kupiga kura.
ndio.
Kwa hiyo zilikuwa ni pia zimejikita katika kura, zilishirikisha watu kupiga kura.
Mm. Zilishirikisha wananchi.
Kwa wananchi walijitokeza na walipiga kura sana, na ndio
Sana, sana.
Mm,
maana hata pia wakati huu tunafurahi kwa kweli. Hata sasa hivi ukiangalia trend ya kura tangu zilipoanza kupigwa mpaka sasa hivi, yani mambo wenyewe wanatoka mjini nasema lele lele, yani
mm.
Yeah, ni kweli.
kumechangamka yani, unaona.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi nao pia ni kwa kweli imekuwa ni chachu kubwa sana.
Na nimkumbushe pia Dorcas, hata ulipiga kura, tulikuwa na kampeni humu ndani, walikuja watu.
Mm. Eh, ndio wakati ule nakumbuka.
Kwa hiyo wale na kupongeza, tujipongeze pia.
Eh, hapo nilikuwa nishasahau.
Tumekuwa sehemu ya kupiga kura.
Walikuja walikuja, umeona eh?
Ah, ndo uzalendo huo. Unafanya kazi sasa, yes, kwa ajili ya taifa langu.
Eh, nishaifanyia mema, unaendelea na mambo mengine.
Maana ukianza kukumbuka unaanza kusema kudai kitu.
Kwa hiyo tunashukuru.
Bwana vipi bwana, tumeshinda sasa namna gani?
Namna gani inakuwaje?
Uzalendo, unafanya kazi unasahau, ukutana na matokeo.
Mm.
Ndio.
Hizi tuzo za uhifadhi na utalii ni kwa mara ngapi zinafanyika au ndo kwa mara ya kwanza?
Asante. Hii ni mara ya pili.
Ndio.
Kama nilivyosema, mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi.
Mm.
Miaka inaenda jamani, tayari ukisha kwa mwaka juzi.
Ndio.
Mm.
Ilikuwa mwaka juzi 2024 mwezi Desemba, na hilo ilikuwa ni katika kuzizindua.
Tena nakumbuka walikuja kuzungumzia hapa kwenye kipindi kuzungumzia hizo ehe.
Yeah, ndio, nakumbuka kipindi
Na hata kipindi wakati, kwa sababu tumefungua dirisha la watu kuwasilisha maombi, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 Pia timu ilikuja hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana BARAGUMU, kwa kweli mmekuwa mnatusupport
Okay.
Shukrani sana.
sana na tulipata watu wengi sana ambao waliwasilisha maombi ya kushiriki katika
Mm.
Sawa sawa.
tuzo hizi. Kwa hiyo hii ni mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa ni hiyo mwaka juzi, ambapo kama nilivyosema zile za mwaka juzi zilikuwa zenyewe zimejikita zaidi katika tunasema ile visionary leadership kutoka kwenye kiongozi mwenye maono, lakini tuzo za heshima pamoja na tuzo za shukrani.
Mm. Mm.
Sasa kwa mwaka huu zile pia zipo
Sawa sawa.
Ndio.
katika hizi category nilizozitaja zote 51.
Mm.
Kwa zile za kiongozi mwenye maono tuzo ipo, alafu wale tunasema lifetime achievement tuzo za heshima zipo, alafu na zile tunasema tuzo za shukrani, si ndio zipo, lakini pia sasa tumeongeza category nyingine ambazo sasa hizi ni category ambazo sasa watu wale watoa huduma hapo ndio wanapigana vikumbo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Kila mmoja kusema kwamba mimi ndio bora zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Na kuna utaratibu ambao utatumika kuwapata washindi ni kwamba zipo category ambazo tunasema ni 100% expert panel, yani ni za utaalamu zaidi.
Mm.
Sababu unajua uhifadhi ni utaalamu na hata huo utalii wenyewe pia kuna muda unafika ni swala la kitaalamu.
Okay. Ndio.
Kwa zipo category ambazo zitakuwa zinahusisha utaalamu moja kwa moja. Kwa hiyo ni jopo la majaji lenyewe ndio litaamua mshindi ni nani katika category hizo. Lakini tunazo hizi tunasema people's choice, ambazo hizi people's choice zenyewe hizi ni kwamba tunachangia katika kupata
Sawa sawa.
Mm.
mshindi. Kwa hivyo wananchi wao wana asilimia 40 ya kura, ndio maana tunawahimiza kwamba wapige sana kura, kwa sababu kura yako itamwezesha mtu kuweza kufanya nini?
Mm.
Kushinda. Halafu wale wataalamu wao watakuwa na asilimia 60 ya kuweza kumchagua mshindi. Kwa hivyo
Sawa sawa.
Mm.
ndio namna ambavyo washindi wataweza kupatikana.
Ndio. Ndio. Na ni mara ya pili hivi sasa. Hizi tuzo zimeongeza chachu gani katika uhifadhi na utalii?
Naam. Yes, kwanza nikwambie kitu. Unajua miongoni mwa kwanza tukio bora la kufunga mwaka ambalo hadi leo mimi sijaliona tena ilikuwa ni tuzo za uhifadhi na utalii mwaka 2024.
Ndio.
Kwa kweli it was amazing.
Sawa.
Mm.
Ni tukio ambalo lilivuta hisia za Watanzania wengi, lilikuwa well planned.
Mm.
Mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu wa kipindi kile, Mheshimiwa Majaliwa. Kulikuwa na performance nzuri, watu walipendeza sana, alafu liliruka katika vituo vingi vya television, yaani watu walienjoy kwa kweli, ilikuwa
Mm.
Sawa.
ni very good event.
Yeah, ni kweli.
Kwa hivyo kwanza pia watu, kutokana na kwamba watu wengi sana walifuatilia hizo tuzo, ili pia iliongeza uelewa na pia tunasema hata na hamasa ya wananchi kuhusu masuala ya uhifadhi pamoja na nini, pamoja na utalii.
Mm. Mm. Tena.
Naona eh? Lakini pia kama hivyo nilichosema, sasa hivi ukiingia kwenye mtandao na ukagoogle utakuta Tanzania ndio iko pale juu, si ndio eh? Katika tuzo za uhifadhi na nini na utalii.
Mm.
Na hata watu ambao tuliwatambua kipindi kile walikuwa pia si watu wadogo wadogo, walikuwa ni watu ambao ni wazito, si ndio eh?
Ndio. Mm.
Pamoja kwamba tuzo ile ya Visionary Leadership ilienda kwa kiongozi wetu mbeba maono mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kuna wengine ambao walipewa tuzo pale, si ndio eh? Kwa mfano mtoto wa Dr. Leakey alikuja akapokea tuzo ya babake.
Okay, sawa.
Unapomzungumzia Dr. Leakey katika masuala ya uhifadhi
Mm.
Ni mtu mkubwa sana, yes.
hususan kwenye mambo ya malikale ni giant, unaona.
Ni kweli.
Kwa hivyo hao pamoja na wengine wengi, nakumbuka Mheshimiwa Pinda naye alipata tuzo yeye katika eneo la misitu na nyuki, nadhani mnafahamu kwamba ni mdau mkubwa sana wa maeneo hayo.
Mm. Mm.
Alafu pia mama yetu Mama Zakia Meghji naye alipata tuzo pia ya heshima katika eneo la utalii.
Ndio.
Kwa hiyo ni tuzo ambazo kwanza ni watu ni kama walifanya kama recap fulani kwamba hebu let's reflect kuhusu
Mm.
Sawa sawa.
uhifadhi na utalii, si ndio?
Mm. Mm.
Ilikuwa ni wakati mzuri wa kureflect, lakini pia ikawahamasisha watu sasa wakaanza kujua kwamba la, kumbe uhifadhi na utalii ni kitu ambacho tunaweza pia tukakijengea tunasema nini, viwango, kwa sababu ndio kitu ambacho tunafanyika sasa hivi, tuna set standards,
Yeah. Yes.
Ndio.
si ndio, na excellence ya kutoa huduma hizi.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba imeongeza chachu, imeongeza hamasa, imeongeza uelewa wa wananchi kutambua kuhusu masuala ya uhifadhi na utalii, na kadri hivi inavyoendelea tunashukuru kwa sababu hata kama hivyo wenyewe mmeshuhudia hapa kwamba ushiriki wa wananchi pia umekuwa ni mkubwa kwenye kupiga hizo kura, sawa.
Mm. Yeah.
Na sasa hivi tuzo zetu zimekuja, tumecelebrate pamoja na tunafanya na hili tukio, nadhani ile hamasa na uelewa wa wananchi kuhusu uhifadhi na utalii itaendelea kukua zaidi.
Mm.
Sawa sawa.
Na nafikiri kama hiyo mara ya kwanza tu ilikuwa hivyo, hii ya pili sijajua itakuwaje.
Ndio.
Mnaweza mkapokea nani mpaka mkapokea watu mpaka mkawashindwa. Nilikuwa najaribu kufikiria kwa Tanzania tunafanya utalii wa uhifadhi tofauti na baadhi ya mataifa jirani yetu.
Yeah, na kwa kweli yes, ndio.
Unaweza ukaona kwamba swala kama hili labda ndo linalotubeba pia katika kuweza kufanikiwa katika tuzo kama hizi za kimataifa. Mm.
Niseme kwamba nadhani awali kama nilivyosema ni kwamba ni muunganiko Wa mambo mengi ambayo yanafanywa, ambayo yote yana mchango wa kutufanya tuendelee kubaki kuwa kileleni.
Mm.
Na utaona kwamba sio tu nje, hata ndani ya nchi pia. Ukiangalia kwenye Benki Kuu huwa wanatoa zile tunasema monthly economic review. Hata ya juzi tu kwa mfano, utaona kwamba wanasema katika sekta ambazo zinaleta fedha nyingi za kigeni imeanza Kuna dhahabu pale juu, alafu inayofuata ni nini?
Utalii.
Ni utalii.
Utalii.
Kwa hiyo ni nje na ndani, yani kama kwenye game tunasema umepigwa nje na ndani.
In and out.
Yani ni kwamba sekta yenyewe imekuwa ni sekta ya moto. Kwa hivyo niseme kwamba ni juhudi za kwanza serikali yenyewe kupitia wizara hiyo ya Maliasili na Utalii na Mheshimiwa Rais alishatusupport sana na bado anaendelea kutusupport, lakini pia ni wananchi wenyewe kuweza kufanya nini? Kuweza kuhamasika na kuamua kuwa wazalendo na kuamua kuendelea kupiga kura. Imetuwezesha sisi kuendelea kubaki na ushindi huo. Kama nilivyosema, ndio tunaweza tukasema kwamba kwa sababu tunafanya utalii ambao unatokana na uhifadhi, inaweza ni kitu ambacho kinaendelea kutubakisha kuwepo pale juu. Lakini uhifadhi kama hakuna juhudi za
Ndio.
Yes.
kuendelea kuhifadhi na kama hakuna maono na maarifa ya kuendeleza, sawa, miundombinu katika huo uhifadhi, bado utalii utafanya nini?
Ndio.
Utadorora. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanywa ambayo tunaona inachechemua hiyo sekta, kwamba watu sasa wanaendelea kufahamu na kutambua zaidi kwamba Tanzania kumbe kuna vivutio, si ndio?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kumbe Tanzania ndio kuna hifadhi bora kuliko zote.
Ndio.
Kumbe Tanzania ndio kituo bora cha utalii wa nini? Utalii wa safari. Lakini kwa mfano ukiangalia kama tuzo ambayo wameshinda Zanzibar, unasema ni kituo bora cha utalii wa mikutano na shughuli za kitaasisi.
Ndio.
Sasa ile sio swala la uhifadhi. Ila ni kazi ambayo imefanyika, si ndio, ya kutengeneza mazingira yaweze kuwa ya namna hiyo. Na ni kazi ambayo kwa mfano sasa hivi ukienda hifadhi ya taifa ya Mikumi, au ukienda hifadhi ya taifa ya Ruaha kule, si ndio, na hifadhi nyingine, maendeleo ambayo yamefanyika kule kwa kweli it's crazy.
Ndio. Ni makubwa.
Hata juzi nilikuwa naangalia, ukiangalia tu ile Mikumi airstrip, yani pale kwenye ule uwanja wa ndege wa pale Mikumi, yani ndege zimepangana mpaka unauliza hizi daladala ziko mawasiliano hapa au vipi, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba ndio tumebarikiwa hivi vitu, lakini nadhani pia tupongeze sana juhudi ambazo zimekuwa zinafanyika.
Ndio. Jitihada ambazo zimefanyika. Sawa sawa sawa, tukumbushe kwa faida ya mtazamaji namna gani hivi sasa anaweza kashiriki kupiga kura, lakini tunatarajia tuzo hizi zitafanyika wapi na lini? Karibu.
Sawa sawa. Asante sana.
Ndio.
Kupiga kura kwa kweli, na tunawakaribisha sana mpige kura kwa kutumia website maalum ya tuzo hizi. Nihitaje tena ni www.serengetiawards.go.tz.
Ndio.
Lakini pia taarifa kuhusu mambo yanayoendelea katika tuzo hizi unaweza ukazipata kwenye ukurasa maalum wa Instagram unaitwa The Serengeti Awards. Lakini kama nilivyosema, ukurasa maalum wa Wizara ya Maliasili na Utalii, hata ukienda kwa ukurasa wa Mheshimiwa Waziri mwenyewe Dr. Ashatu Kijaji, ukienda kwenye ukurasa wa Katibu Mkuu Dr.
Ndio.
Abasi, kote huko ukurasa wa TTB, Tanzania Tourist Board, kote huko utapata taarifa hizo.
Ndio.
Na shughuli hii imepangwa kufanyika tarehe 31 ya mwezi huu wa Januari. Location ni Arusha, ila venue hiyo itakuja kuwa unveiled tunasema, itakuja kufichuliwa.
Sawa sawa.
Baadaye.
Tutakuja kufanya press conference ambayo itakuja itafichua hiyo venue pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa yanafanyika katika usiku huo. Lakini tuseme kama uliupenda usiku wa mwaka 2024, basi huu wa sasa hivi ni balaa.
Ndio. Utaupenda zaidi.
Utaupenda zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Hatibu Madudu, mwenyekiti wa kamati ya ufundi.
Asante sana.
Yaani sio mchezo, kamati ya ufundi yenyewe.
Nashukuru.
Mwenyekiti huyo.
Hakikomi kitu. Bwana bwana.
Nashukuru, asanteni sana.
Kwa hiyo nikushukuru sana na hongereni kwa kweli kwa maandalizi mazuri na hatua ambayo imefikia ya tuzo hizi za uhifadhi pamoja na utalii. Na kikubwa kama ambavyo amesisitiza kwamba huu ni wakati wa kupiga kura, kwa hiyo tuende kwenye website hiyo tuweze kupiga kura kutokana na vipengele mbalimbali ambavyo vilivyopo huko. Kwa hiyo na wewe utakuwa na mchango kuangalia namna gani umeshiriki katika tuzo hizi za uhifadhi na utalii. Sio wote ambao tutaweza kwenda kule, lakini wewe shiriki kwa namna hii ya kupiga kura. Mimi nikushukuru sana mtazamaji. Tunapata mapumziko mafupi na tutarejea baadaye kwa ajili ya mwendelezo wa Baragumu Live. Endelea kuwa nasi. Mimi ni Emmanuel Mwakaputela, mwenzangu ni Dorcas Ramsey Mtenga, mama mkwe. Baki na sisi.